Kutoka hapa uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni Simba wakianza safari kutoka hapa sasa katika uwanja huu wa kimataifa wa Julius Nyerere, uwanja wa ndege. Na kama unavyomtazama hapo, huyo ni Barbara Gonzalez akiwasili hapa katika dimba hili ama katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unaweza ukajiuliza kwa nini Barbara Gonzalez naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kusafiri na klabu ya Simba hii leo. Lakini jana kulikuwa na kikao cha uongozi wa klabu ya Simba na kuzungumza na wachezaji walioweza kusajiliwa kwa kipindi hiki, lakini pia katika jambo hilo Barbara Gonzalez naye pia alikuwepo katika kikao hiko na uongozi wa klabu hiyo ya Simba. Ni swala tu la muda tu hili, lakini maswali ni mengi kweli kweli ikiwa yanajiulizwa kuhusiana na Barbara Gonzalez kuwepo hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na pia kuanza safari hii leo kuelekea huko nchini Misri kwa lengo tu la kwenda kuzungumza ama na yeye pia kwenda kujumuika katika Simba kuweka kambi huko nchini Misri. Kwani Barbara Gonzalez amerejea kwenye klabu ya Simba? Maswali ni mengi kweli kweli, na jana alikuwepo kwenye mkutano huo viongozi wa klabu ya Simba pamoja na wachezaji, lakini pia tu na hii leo maswali tena pia inaendelea kuulizwa maswali mengi, na leo pia yuko hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kama unavyomtazama hapo huyo Barbara akiwa na yeye anaingia katika uwanja huu wa ndege na yeye kuanza safari kuelekea huko nchini Misri. Kweli kweli mambo ni moto, mambo ni mazuri kweli kweli kwa upande wa Simba, na mambo yanaendelea kuwa bora zaidi na zaidi na zaidi. Ni swala tu la muda, tusubiri na tungoje kuona kipi ambacho kinachoweza kuzungumzwa na Barbara Gonzalez kuwepo hapa katika uwanja huu wa Julius wa ndege, na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi, na kama unavyotazama hapo huyu hapo Barbara Gonzalez akiwa anapiga picha mwenyewe akiwa anachukua video, amevaa gauni yake jeupe kweli kweli. Barbara, habari za wakati huu? Naona yuko busy kweli kweli hapo. Huyu anaingia ndani sasa kwenda kufuata utaratibu ambao utakaoweza kuwekwa, lakini kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wako hapa, na kama unavyotazama hayo ni mazingira ya uwanja wa ndege ambao wameweza kufika hapa katika dimba hili ama katika uwanja huu wa Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa kimataifa wa ndege huko makini kweli kweli, na hapo wakisubiria. Tuko katika eneo la wanaoondoka departure, kwa maana kwamba abiria wanaoondoka katika uwanja huu wa ndege, na kubwa kuliko ni hili tu swala la Barbara Gonzalez naye pia kuwepo hapa katika uwanja huu wa ndege na kuanza safari na klabu hiyo ya Simba. Ni kipi hiko ambacho kitakachoenda kufanyika huko? Ni swala tu la muda, tusubiri na tungoje kuona. Wakianza safari kutoka hapa sasa katika uwanja huu wa kimataifa wa Julius Nyerere, uwanja wa ndege, na kama unavyomtazama hapo, huyo ni Barbara Gonzalez akiwasili hapa katika dimba hili ama katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unaweza ukajiuliza kwa nini Barbara Gonzalez naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kusafiri na klabu ya Simba hii leo. Lakini jana kulikuwa na kikao cha uongozi wa klabu ya Simba na kuzungumza na wachezaji walioweza kusajiliwa kwa kipindi hiki, lakini pia katika jambo hilo Barbara Gonzalez naye pia alikuwepo katika kikao hiko na uongozi wa klabu hiyo ya Simba. Ni swala tu la muda tu hili, lakini maswali ni mengi kweli kweli ikiwa yanajiulizwa kuhusiana na Barbara Gonzalez kuwepo hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na pia kuanza safari hii leo kuelekea huko nchini Misri kwa lengo tu la kwenda kuzungumza ama na yeye pia kwenda kujumuika katika Simba kuweka kambi huko nchini Misri. Kwani Barbara Gonzalez amerejea kwenye klabu ya Simba? Maswali ni mengi kweli kweli, na jana alikuwepo kwenye mkutano huo viongozi wa klabu ya Simba pamoja na wachezaji, lakini pia tu na hii leo maswali tena pia inaendelea kuulizwa maswali mengi, na leo pia yuko hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kama unavyomtazama hapo huyo Barbara akiwa na yeye anaingia katika uwanja huu wa ndege na yeye kuanza safari kuelekea huko nchini Misri. Kweli kweli mambo ni moto, mambo ni mazuri kweli kweli kwa upande wa Simba, na mambo yanaendelea kuwa bora zaidi na zaidi na zaidi. Ni swala tu la muda, tusubiri na tungoje kuona kipi ambacho kinachoweza kuzungumzwa na Barbara Gonzalez kuwepo hapa Katika uwanja huu wa Julius wa ndege, na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi, na kama unavyotazama hapo huyu hapo Barbara Gonzalez akiwa anapiga picha mwenyewe akiwa anajichukua video, amevaa gauni yake jeupe kweli kweli. Barbara, habari za wakati huu? Naona yuko busy kweli kweli hapo. Huyu anaingia ndani sasa kwenda kufuata utaratibu ambao utakaoweza kuwekwa, lakini kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wako hapa, na kama unavyotazama hayo ni mazingira ya uwanja wa ndege ambao wameweza kufika hapa katika dimba hili ama katika uwanja huu wa Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa kimataifa wa ndege huko makini kweli kweli, na hapo wakisubiria. Tuko katika eneo la wanaoondoka departure, kwa maana kwamba abiria wanaoondoka katika uwanja huu wa ndege, na kubwa kuliko ni hili tu swala la Barbara Gonzalez naye pia kuwepo hapa katika uwanja huu wa ndege na kuianza safari na klabu hiyo ya Simba.
Ni Simba wakianza safari kutoka hapa sasa katika uwanja huu wa kimataifa wa Julius Nyerere, uwanja wa ndege. Na kama unavyomtazama hapo, huyo ni Barbara Gonzalez akiwasili hapa katika dimba hili ama katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unaweza ukajiuliza kwa nini Barbara Gonzalez naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kusafiri na klabu ya Simba hii leo. Lakini jana kulikuwa na kikao cha uongozi wa klabu ya Simba na kuzungumza na wachezaji walioweza kusajiliwa kwa kipindi hiki, lakini pia katika jambo hilo Barbara Gonzalez naye pia alikuwepo katika kikao hiko na uongozi wa klabu hiyo ya Simba. Ni swala tu la muda tu hili, lakini maswali ni mengi kweli kweli ikiwa yanajiulizwa kuhusiana na Barbara Gonzalez kuwepo hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na pia kuianza safari hii leo kuelekea huko nchini Misri kwa lengo tu la kwenda kuzungumza ama na yeye pia kwenda kujumuika katika Simba kuweka kambi huko nchini Misri. Kwani Barbara Gonzalez amerejea kwenye klabu ya Simba? Maswali ni mengi kweli kweli, na jana alikuwepo kwenye mkutano huo viongozi wa klabu ya Simba pamoja na wachezaji, lakini pia tu na hii leo maswali tena pia inaendelea kuulizwa maswali mengi, na leo pia yuko hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kama unavyomtazama hapo huyo Barbara akiwa na yeye anaingia katika uwanja huu wa ndege na yeye kuianza safari kuelekea huko nchini Misri. Kweli kweli mambo ni moto, mambo ni mazuri kweli kweli kwa upande wa Simba, na mambo yanaendelea kuwa bora zaidi na zaidi na zaidi. Ni swala tu la muda, tusubiri na tungoje kuona kipi ambacho kinachoweza kuzungumzwa na Barbara Gonzalez kuwepo hapa katika uwanja huu wa Julius wa ndege, na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi, na kama unavyotazama hapo huyu hapo Barbara Gonzalez akiwa anapiga picha mwenyewe akiwa anajichukua video, amevaa gauni yake jeupe kweli kweli. Barbara, habari za wakati huu? Naona yuko busy kweli kweli hapo. Huyu anaingia ndani sasa kwenda kufuata utaratibu ambao utakaoweza kuwekwa, lakini kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wako hapa, na kama unavyotazama hayo ni mazingira ya uwanja wa ndege ambao wameweza kufika hapa katika dimba hili ama katika uwanja huu wa Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa kimataifa wa ndege huko makini kweli kweli, na hapo wakisubiria. Tuko katika eneo la wanaoondoka departure, kwa maana kwamba abiria wanaoondoka katika uwanja huu wa ndege, na kubwa kuliko ni hili tu swala la Barbara Gonzalez naye pia kuwepo hapa katika uwanja huu wa ndege na kuianza safari na klabu hiyo ya Ndege. Na kama unavyomtazama hapo, huyo ni Barbara Gonzalez akiwasili hapa katika dimba hili ama katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unaweza ukajiuliza kwa nini Barbara Gonzalez naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kusafiri na klabu ya Simba hii leo. Lakini jana kulikuwa na kikao cha uongozi wa klabu ya Simba na kuzungumza na wachezaji walioweza kusajiliwa kwa kipindi hiki, lakini pia katika jambo hilo Barbara Gonzalez naye pia alikuwepo katika kikao hiko na uongozi wa klabu hiyo ya Simba. Ni swala tu la muda tu hili, lakini maswali ni mengi kweli kweli ikiwa yanajiulizwa kuhusiana na Barbara Gonzalez kuwepo hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na pia kuianza safari hii leo kuelekea huko nchini Misri kwa lengo tu la kwenda kuzungumza ama na yeye Pia kwenda kujumuika katika Simba kuweka kambi huko nchini Misri. Kwani Barbara Gonzalez amerejea kwenye klabu ya Simba? Maswali ni mengi kweli kweli, na jana alikuwepo kwenye mkutano huo viongozi wa klabu ya Simba pamoja na wachezaji, lakini pia tuna hii leo.